Nazidi kusonga mbele na simulizi yetu nzuri inaitwa Buku la Shemeji iliyoandikwa na mtunzi Edgar Mbogo. Unampata kwa nambari zake za simu za 0717 924 403 na mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama unakumbuka vizuri, sehemu ya kwanza iliyopita tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo Chris alikuwa ameambiwa na Farida kwamba watoke na kama hatakubali basi alimtisha kwamba ile barua yake atampatia mama yake. Chris alikuwa anajiuliza ni vipi tena Farida alikuwa amebadilika ghafla tu mara hii wakati alikuwa amenona wiki nzima, kulikuwa na kitu gani? Na alikuwa amechukua pesa kwa ajili ya mtoko kuelekea huko ambako walikuwa wanaelekea sasa na Farida. Kilichoendelea, karibu sana, niko nacho hapa katika sehemu hii ya pili. Simulizi hii yote ya Buku la Shemeji inapatikana kwa njia ya sauti kwenye application ya SMX app. Sawa sawa. Chris sasa wakati anatoka pale nyumbani alitazama kwake na Farida. Aliona wazazi wa Farida walikuwa upenoni mwa nyumba yake na Farida tu amekaa kwenye mkeka wanazungumza na kucheka kwa pamoja. Hapo Chris katika hali ambayo hata yeye hakuelewa kabisa kwamba wasiwasi umetokea wapi, aliona kwamba kama mambo yalikuwa yameshaharibika hivi kwamba Farida atashindwa kutoka naye. Chris mwanangu, hebu njoo mara moja, aliita vile mamake na Farida ambaye alikuwa katika hali ya uchangamfu kweli kweli. Naam, aliitikia vile Chris na huko alikuwa anaenda kwake na Farida na kijifuko chake cha kaki mkononi tu. Katika moyo wake alikuwa anajishtukia stukia mwenyewe, maana tayari alikuwa ameshaweka mawazo yake kwenye urafiki mwingine na sio ule wa kawaida ambao ulidumu kwa zaidi ya miaka 6. Shikamoo baba, alisalimia vile Chris ambaye tayari alikuwa ameshamsalimia mama Farida pale asubuhi. Marhaba Chris, naona mnakwenda kunyosha miguu kidogo, alizungumza vile mzee Matukuma katika hali ya uchangamfu pia. Ndiyo baba, alijibu vile Chris kwa sauti yake ya upole ambayo kila mmoja alikuwa anajua vizuri kabisa kutoka kwa huyu kijana. Msubiri basi mwenzako anajiandaa mara moja, lakini kuweni makini sana na magari, angalieni msiende sehemu zenye fujo, sawa? Alizungumza vile mama Farida kwa msisitizo kweli kweli. Sawa mama, aliitikia vile Chris kwa unyenyekevu kama kawaida, na sio unyenyekevu wa kuigiza, lakini hii ilikuwa ni tabia yake ya kuonyesha heshima mbele ya wakubwa. Na wakati ule ule pia Farida akatokea akiwa amevalia gauni refu, lakini kwenye viatu ndipo sasa palipomshangaza kweli kweli Chris, maana alikuwa amevaa raba za chini kabisa, yani simple, ambazo hizi zilikuwa zimekaa vizuri kwenye miguu yake minene, na mgongoni alikuwa na kijibegi fulani kidogo kizuri cha kike hivi. Na sio tu Chris peke yake aliyeshangazwa na uvaaji ule, hata wazazi wake na Farida pia walishangazwa kweli kweli. Wewe yani umekosa kiatu cha kuvaa mpaka hizo raba kweli? Hata mama yake alishangazwa na uvaaji ule wa Farida. Mama, mvua inaweza kunyesha na ndio maana nimevaa hizi raba, alijibu vile Farida kwa sauti ya kumdekia mama yake, na akiwatazama ni alizungumza vile Farida kwa sauti ya kumdekia mama yake, na ukitazama ni kweli kabisa wingu lilikuwa limetanda muda ule, kwa hivyo mama yake hakuwa na la kusema kabisa. Sawa, haya nendeni sasa, msije mkanyeshewa kabla hata hamjafika huko ambako mnakwenda, alizungumza vile mama Farida. Na hapo sasa wawili hawa wakaondoka zao taratibu kuelekea upande wa Mahenge, ambako huko ingewalazimu kuvuka bonde la mto wakati wa kuingia mtaa wa Mahenge, ambapo angepata usafiri wa kuwafikisha mjini, ambako Chris sasa alizania ya kwamba wanaenda disco toto huko. Safari ilianza kimya kimya tu, na kila mmoja alikuwa na wazo la kwake. Sijui hata Farida alikuwa na wazo kitu gani, lakini kwa upande wa Chris yeye alikuwa na wazo, alikuwa anapanga bajeti ya matumizi ya fedha yake ambayo hii licha kuhifadhi vizuri kwa muda mrefu kwenye kibubu, lakini bado aliona kwamba ilikuwa haitoshi kwa matumizi ambayo alikuwa anahitaji afanyike siku ile. Kama vile kuna wakati alifikiria kwamba apite kwenye maduka makubwa ya mtaa wa Velis pale ili kusudi akamnunulie zawadi ya ukumbusho Farida wa siku yao ya kwanza kabisa kwa wapenzi. Vyote alikuwa na waza tu bwana Chris. Mambo yalizidi kunoga pale walipouacha mtaa wa Kimoro, yani eneo la makazi ya watu, na kuingia kwenye bonde la mto Kimoro, sio kule kwenye bustani yake. Akamwona Farida ambaye alikuwa ametangulia mbele, alikuwa anasimama ghafla na kutoa lile begi mgongoni. Nishike kwanza mara moja, alizungumza vile Farida, na kwa alikuwa anampatia Chris kile kibegi chake cha mgongoni. Chris naye alikipokea, na hapo alimuona Farida sasa alikuwa anashika ile gauni lake na kisha kulipanisha juu, kwa maana kwamba alikuwa analivua kabisa.
Kwanza Chris alikuwa anadhania pengine Farida alikuwa anataka kukojoa pengine, kwa vile alikuwa anataka kufumba macho kusudi kumtunzia heshima yake, lakini alikumbuka kwamba pengine leo alikuwa anakwenda kupewa jibu lake, kama sio tayari alikuwa ameshakubaliwa na kilichobaki ni yeye kujiongeza tu. Kwa vile alikodoa macho kushuhudia umbile zuri la mtoto huyu Farida ambaye alipopandisha tu gauni lake mpaka wasawa magotini, kilionekana kiskin tight cheusi ambacho hiki kilikuwa kimemkamata kweli kweli katika mwili wake na kukaa vyema kabisa. Hata gauni lile ambalo alikuwa amevaa lilivyokuwa linazidi kupanda juu, ndivyo alivyokuwa anazidi kujionea mipaja minene iliyoshikwa na ile tight ya mwanadada Farida. Dhahama ikazidi sasa gauni lilipofika kiunoni. Ni wazi kabisa kwamba lilikuwa limekusanya kigauni kifupi kifupi ambacho kilikuwa kimevaliwa ndani ya huyo bwanadada. Hapa Chris aliweza kuona shanga mbili kwenye kiuno cha Farida na kujikuta koo lake lilikuwa linamkauka na kuamua kumeza mate, na huku alikuwa anaendelea tu kumtazama Farida ambaye alipopandisha gauni na kulivua kabisa, alikiweka sawa kile kijigauni chake ambacho kiliisha usawa mapaja yake, kiliacha taiti ikionekana kidogo kabisa kwa chini. Yana ufupi wa lile gauni ingefaa kuwa t-shirt kabisa kwa mtu kama Chris. Na yafungua sasa zipo kwenye begi, alizungumza vile Farida, na huku alikuwa anakunja vizuri ile gauni lake ambalo hili aliloweka kwenye begi ambalo alikuwa amelishika Chris, na kisha akalishika begi lake na safari ilikuwa inaendelea tu. Ukweli Farida alipendeza mno kwa lile vazi lake ambalo alikuwa amevaa, hasa kutokana na umbo lake lililokuwa limejazia nyama na kutamanisha. Hata walipokuwa wanapita ungesikia baadhi ya watu walikuwa wanageuka na kisha kumtazama mara mbili mbili, na waliokosa uvumilivu waliguna tu na kusemeshana wenyewe kwa wenyewe. Dogo anafaidi huyo, zilikuwa ni kauli za watu waliokuwa wanapishana nao, kauli ambazo zilikuwa zinamchukiza kweli kweli Farida. Anafaidi kwa mama yao, angejisemea vile Farida na kumshangaza Chris kweli kweli, ambaye yeye katika moyo wake alikuwa anafurahia kwa kupewa ile kesi ya kwamba anakula kitumbua cha Farida. Wawili hawa sasa walifika barabarani na kisha kuibukia stendi ya Magengeni, ambapo huko walikuta watu wengi walikuwa wanasubiria usafiri, na kila usafiri ulikuwa umejaa kweli kweli kutokana na kwamba watu wengi walikuwa wanaelekea mjini kwa ajili ya matembezi ya siku hii ya sikukuu. Muda ulikuwa unazidi kwenda na dalili ya mvua ilikuwa inazidi kuongezeka, maana tayari manyunyu manyunyu yalikuwa yameshaanza kushuka. Jamani, mvua itanyesha hapa hapa, halafu nachelewa huko na kwenda. Kwani hauna pesa tupande pikipiki eti? Aliuliza vile Farida kwa kulalamika, na bila kujiuliza mara mbili mbili kwamba ni wapi huko ambako Farida alikuwa anaenda. Kijana wetu Chris akajitosa kujibu. Tukipanda pikipiki mvua inaweza kutukuta njiani, ni bora tu tupande hata taxi, alizungumza vile Chris, na huku alikuwa anatazama kushoto na kulia, ambapo aliyaona magari kadhaa ya kukodi yalikuwa yameegeshwa pembeni mwa kituo hicho cha daladala. Twenzetu tukapandia pale pale tu, alizungumza vile Chris na kuongoza njia zilipokuwepo zile taxi. Waliingia kwenye moja kati ya zile gari za kukodi wakiwa tayari wameshasalimiana na dereva. Niwapeleke wapi? Aliuliza vile dereva, na huku alikuwa anawasha gari. Naomba tupeleke Msogeze Roji, alijibu vile Farida akitaja sehemu moja tulivu iliyoko RMA karibu na majengo ya mwisho alami kabisa. Ni sehemu moja tulivu kabisa ambayo watu wanapenda sana kufanya starehe zao za ngono, hasa wake za watu wanafunzi, japo inasifika kwa gharama za juu kweli kweli, kuanzia vinywaji na vyumba vyake vyote, bila kusahau vyakula pia. Hapo Chris alishtuka kidogo. Alishtuka kwa kufikiria mambo mawili. Moja ni kwamba ndio alikuwa anakwenda kuvunja amri ya sita ghafla ghafla kama hivi, lakini pili alikuwa anawaza kama fedha alionayo inaweza kutoshelezea gharama za hapo Msogeze, maana hakuwa anafahamu kabisa gharama halisi za mahali pale zilikuwaje. Chris, pesa zinatosha kuende hapo Msogeze? Aliuliza vile Farida, na huku alikuwa anageuka kumtazama Chris ambaye alikuwa amekaa pembeni siti ya nyuma tu. Inatosha kabisa, wala usiwe na wasiwasi, alijibu vile Chris akiwa anaamini kabisa kwamba alikuwa ameulizwa kuhusu gharama ya chumba na vinywaji vya pale Msogeze, na kumbe mwenzake alikuwa anamaanisha ni nauli ya kulipia taxi. Ipo, wala usiwe na wasiwasi kabisa, alijibu vile Chris kwa sauti ya kujiamini kweli kweli. Na hapo hapo dereva sasa aliondoa gari kuelekea upande wa mjini, ambapo alipofika njia panda ya Angoni ya Msipale alikata kushoto, na huko alikuwa anifuata barabara ya Majimaji shule ya msingi, akipita nyumba ya mama wa dhahabu na kuiacha njia panda ya Mateka, na kisha aliambamba na uzio wa Songea Girls mpaka alipofika kiwanja cha mpira wa miguu cha RMM na kisha makazi ya madaktari na kwenda kusimama nje ya uzio wa Msogeze Pabu. Chris akalipia kiasi cha shilingi 5,000 shilingi za Kitanzania, Halafu wao walishuka na kuingia ndani ya uzio huo kupitia kwenye lango kubwa la jengo hilo, na kwa moyo wa Chris ulikuwa na dunda kweli kweli, ungesema kwamba alikuwa ni msichana bikira anaingia kwenye geto la msera kwa mara ya kwanza. Lakini Farida yeye alikuwa anaonekana kwamba alikuwa kawaida kabisa, hakuwa na hofu yoyote ile huyo msichana. Twende basi tukakae pale, alizungumza vile Farida akiwa anaonyesha kwenye meza moja ambayo hii ilikuwa na viti viwili ambavyo hivi havikuwa vimekaliwa na mtu muda ule, na sasa walikwenda kukaa, na wakati ule ule sasa mhudumu akawasogelea. Habari zenu jamani, ni wahudumia nini tafadhali? Aliuliza vile huyu dada mhudumu kwa sauti nzuri tulivu ya kuvutia wateja. Hapo Farida sasa alimtazama Chris utadhani ya kwamba alikuwa anamwambia aagize kwanza yeye. Kwani dada, hapa kuna kitu gani na kitu gani? Aliuliza vile Chris. Hapa kuna soda za aina zote, kuna juisi ya box na juisi ya chupa, lakini pia kuna chips mayai, kuku, nyama choma, ndizi choma, pilau na ugali pia. Lakini pia kuna wali mweupe na mchemsho wa samaki, kuku kwa ndizi ama viazi. Alimaliza kutoa maelekezo haya huyo dada. Mimi naomba nilete juisi ya kopo, aliagiza vile Chris, na kisha yule mdada akamtazama Farida. Mimi naomba niletee juisi mbili za box, moja na kunywa hapa, nyingine nitanywa ndani. Halafu naomba niletee chips kavu na kuku nusu, nifungie tu nitalia ndani. Alizungumza vile Farida kwa sauti fulani iliyokuwa na pozi la kuridhika na kujiachia kwa mpenzi wake hivi. Mhudumu aliondoka na huku alikuwa anamwacha Chris alikuwa anasisimka mwili wake wote na kufanya dudu yake itekenyeke ndani ya suruali yake. Hiyo yote ilikuwa ni kutokana na kale kamsemo ka Farida kwamba nitanywea ndani. Hapo sasa mawazo yake Chris alikuwa ni namna ambavyo atakuwa anashikilia ile mahipsi wakati anakula kitumbua cha Farida katika mkao wa mbuzi kagoma kwenda, ama mkao mwingine mtamu kwa ajili ya mapenzi. Ukweli akajikuta akiwa anajitabasamulia mwenyewe Chris, na huku alikuwa anamtazama tu Farida ambaye sasa alikuwa anafungua begi lake na kutoa simu ndogo ya kitochi na kuiwasha. Na hapo ndipo Chris aliposhangaa kweli kweli, maana mwanzo hajawahi kabisa kujua hata kuwaza kwamba Farida atakuwa na simu. Kumbe una simu? Aliuliza pale Chris kwa sauti ya kustaajabu hivi. Ndiyo, ni mwezi wa 3 sasa hivi. Yaani siku akinikutana na mama hata sijui itakuwaje. Alizungumza pale Farida ambaye sasa alikuwa anabofya bofya vitufe vya simu ile, na kama alikuwa anaandika message hivi, na kisha katulia na kusikilizia, ambapo haikutumia muda mrefu ujumbe ukaingia kwenye simu yake, akausoma na kisha kuiweka simu kwenye begi. Mhudumu alifika na vitu alivyokuwa ameagiza, ambapo sasa alileta kama walivyoagiza chakula na boksi moja la juisi lilikuwa kwenye mfuko, vilikuwa vimefungwa vizuri kabisa, na huko juisi mbili na glasi mbili zilikuwa kwenye tray zikawekwa mezani pale pale. Karibuni jamani, kama mtahitaji vyumba ni vya kusubiria kidogo, alizungumza pale yule mhudumu, na alikuwa na tabasamu pana na kuondoka zake akiwaacha kina Chris walikuwa na tabasamu liana tu wenyewe kwa aibu. Yaani hawa sijui wakoje hawa, wakiwaona tu watu wanajua kwamba ni wapenzi. Alizungumza pale Farida, na alikuwa anatoa tena simu yake kwenye begi na kisha kuanza kubofya bofya kama alivyofanya mwanzo, na kisha alitulia kusikilizia tu, ambapo siku chache baadaye ukaingia ujumbe kwenye simu yake kama ilivyokuwa mwanzo. Aliusoma na kisha kuiweka simu kwenye begi. Wakati huo tayari mvua ndogo ndogo ilikuwa imeshaanza kushuka katika eneo hilo. Walikaa pale Msogezi pabu kwa muda wa nusu saa hivi wakinywa juisi za utaratibu, na huku muda wote walikuwa kimya tu. Farida alikuwa anaonekana kwa busy tu na simu yake, alikuwa anatuma na kupokea ujumbe mara kwa mara, mpaka muda fulani alikuwa anapokea ujumbe na huku alikuwa anatabasamu na huku alikuwa anatazama kwenye lango la kuingilia, ambako Chris sasa pia alivutika kutazama kule. Alimwona jamaa mmoja akiwa anaingia na huku alikuwa ameshika mwamvuli, amevaa kaptula ya kaki na t-shirt hivi, mguuni alikuwa amevaa kanda mbili. Na alipotazama pale ambapo alikuwa amekaa, Farida akanyosha mkono wake ikiwa ni kama ishara ya kumuita huyu mtu. Jamani sasa alikuja moja kwa moja mpaka pale ambapo alikuwepo Chris pamoja na Farida. Mambo vipi dogo? Alisalimia vile yule jamaa ambaye kiukweli aliwazidi umri akina Farida pamoja na Chris kwa makadirio mepesi ni zaidi ya miaka 5 hivi. Fresh to bro, alijibu vile Chris, na ukomeo wake ulikuwa unaanza kuingiwa na hofu sasa kwa kuhisi kwamba ujio ule usingemwacha salama kabisa. Yule jamaa sasa ambaye kwa muonekano wake wa nje alionekana kwamba alikuwa ni bisho fulani hivi, alimtazama Farida ambaye sasa alikuwa ameshikwa na aibu ya ghafla na vicheko visivyokuwa na sababu vilikuwa vinamtoka Farida. Niambie Farida, huyu ndio binamu yako yule ambaye ulikuwa unaniambia ama? Aliuliza vile huyu jamaa akiwa anamuonyesha Chris ambaye mpaka hapo sasa kutokana na hali ile ya Farida Alianza kujihisi alikuwa anatetemeka ndani kwa ndani, na alishtuka zaidi na kuzidi kukosa nguvu pale Farida alipoitikia kwa kichwa kukubali kwamba Chris eti ni kweli alikuwa ndiyo binamu yake. Sasa shemeji, chukua yapo utakunywa soda hapa wakati unatusubiria, alizungumza vile huyu jamaa na kisha kuingiza mkono wake mfukoni na kutoka na shilingi za Tanzania shilingi 1000, ambayo hii ilikuwa imechoka kweli kweli kiasi kwamba ukimkuta muuzaji mwenye malingo asingeipokea kabisa pesa hii pale ambapo utakapokuwa unahitaji kununua bidhaa. Alimpatia Chris ambaye alikuwa kama ameshikwa na ganzi katika mwili wote, na alipokea na kisha kuitazama kwa namna ya kushangaa tu, na kisha kwa macho yake nyonge akamtazama Farida ambaye huyu alikuwa anamtazama kwa tabasamu fulani la ushindi hivi, na kwamba kile ambacho alikuwa amekifanya ndio ilikuwa ni sahihi kabisa, na kwamba hata Chris inabidi akipende tu. Ukweli alichojihisi Chris katika moyo wake muda huu, sijui hata aliwezaje kuvumilia. Nadhani kama angekuwa katika hali ya kuwa na haki ya kufanya lolote, basi kitu ambacho kingemtokea huyu jamaa ingekuwa ni historia kabisa. Sasa Chris, sisi tunakwenda hapo chini, nisubiria mpaka nitoke, alizungumza vile Farida kwa sauti fulani ambayo ungesema kwamba ulikuwa ni mpango wao na Chris kwamba kumleta hapa Farida akaliwe kitumbua na mwanaume mwingine, ama unaweza kusema kwamba ni kitu cha kawaida kabisa kwao Chris kumleta Farida kwa mwanaume, na huku anainuka na mfuko wake mkononi ambao huu alimpatia ule jamaa, naye akachukua begi lake na kulivaa mgongoni, na kisha hao taratibu aliondoka zao chini ya mwamvuli mmoja. Chris aliwatazama tu kwa macho yaliyojaa uchungu mkubwa kweli kweli mpaka walipopotelea nje ya lango lile la kutokea sehemu ile, ambapo sidhani kabisa kama kijana huyu atakuja kuisahau sehemu hii kwa hiki ambacho kimemtokea. Oh. Kaka, mimi nilikuwa nadhani kwamba yule ni wifi yangu, kumbe umempatia company tu ya kuja kwa mtu wake. Ilisikika sauti ya kike pembeni yake, na hapo sasa Chris ndipo alipogundua uwepo yule dada ambaye nadhani alikuwa amekuja kumsikiliza yule bisho wa Farida yule. Chris hakuweza kabisa hata kumjibu huyo dada ambaye alikuwa amekamata ile boksi la juisi ambalo hili alikuwa amekunywa Farida ambalo lilikuwa ni tupu muda ule. Ukweli Chris alikuwa katika hali mbaya kweli kweli ya uchungu na maumivu makali katika moyo wake. Kwa hivyo kainuka na kisha kutaka kuondoka zake bila kujali mvua iliyokuwa inanyesha. Samahani kaka, bado haujalipa, alizungumza pale ule dada mhudumu. Shingapi? Aliuliza vile Chris, na huku alikuwa anaingiza mkono mfukoni na kutoa noti kadhaa zilizokuwepo kwenye mfuko wa suruali. Ni 15,500, alijibu vile ule dada. Na hapo Chris alianza kuhesabia zile pesa ambazo zilitimia kabisa mara baada ya kujumlisha na zile za mfukoni na zile kwenye bahasha, na huku alikuwa amebakiwa na shilingi 500 ukiashiria ile 1000 aliyopewa na shemeji yake. Alimpatia mhudumu ile pesa na kisha kuondoka zake kuingia kwenye mvua na kutembea kutoka nje. Chris alitembea kwenye mvua ambapo ilipomzidia alijificha chini ya mti wa mwembe, na huku kichwani mwake alikuwa anawaza kwa machungu juu ya tukio la Farida kuja kuchukuliwa na mwanaume mwingine mbele yake, ikiwa yeye ndiye aliyekuwa amemleta pale na kumhudumia kabisa kwa kila kitu kuanzia nauli mpaka chakula. Na kwa alikuwa anawaza na kujipatia uhakika kabisa kwamba lazima yule kuku watakwenda kumla wote, yeye pamoja na yule mwanaume, wakishushia na ile juisi ambayo yeye ndiyo alikuwa ni mlipaji. Licha kujificha mvua chini ya mwembe, bado Chris alikuwa anazidi kula watu. Kwa hivyo akajitosa kutembea kwa mguu kuelekea kwao Kimoro huko, na huko njia nzima alikuwa anawaza na kujikuta akiwa anatokwa na machozi kabisa. Chris sasa akiwa kitandani kwake alikuwa anawaza mengi kweli. Alikuwa anawaza jinsi Farida alivyokuwa mkali pale ambapo alikuwa anampatia ujumbe wa kwamba alikuwa anampenda. Alikuwa anawaza jinsi Farida alivyokuwa mkali pale ambapo alimpatia ujumbe kwamba alikuwa anampenda. Nilijua bado atakuwa hajaanza kufanya, na kumbe tayari ana mwanaume. Alikuwa anawaza vile Chris, na huko machozi alikuwa anamtiririka machoni mwake na kushuka mpaka kitandani kabisa. Ama itakuwa ni kwa sababu sisi ni masikini labda pengine. Lakini kama ni hivyo, ni kwa nini amekula vitu vyangu ambavyo nimenunua? Ukweli maswali hayo yote hakuna hata moja ambalo alikuwa anaweza kulijibu. Maswali ambayo yalikuja mengi kweli kweli kichwani kwa Chris, ambaye huyo alikuwa amejilaza tu kitandani akiwa anasikilizia matone mepesi ya mvua yalikuwa yanashuka juu ya paa chakavu la nyumba yao ya udongo. Ukweli hata yeye Chris hakujua kabisa ni muda gani ambao alikuwa amepitiwa na usingizi uliosababishwa na uchovu wa mawazo, lakini alikuja kushtuka mida ya saa 3 za usiku mara baada ya bibi yake kuingia chumbani mwake. Alikuwa anamwamsha kusudi akale chakula cha usiku.
Na alisema kwamba hakuhitaji kabisa kwenda kula usiku ule. Kwa hivyo aliendelea tu kuchapa usingizi na kushtuka saa 12 za asubuhi ambapo aliamka na kuelekea bustanini kwake, ambapo alikwenda kuweka sawa mimea yake na kuangalia kama kulikuwa na uharibifu wote uliofanywa na mvua. Ukweli licha ya tukio lile kutokea jana, lakini bado lilikuwa linaendelea tu kumuumiza sana Chris, ambaye mpaka leo alikuwa bado anaumia sana kwenye moyo wake. Muda wote akiwa shambani anafanya kazi zake, alikuwa anawaza na kuvuta picha kile ambacho kilikuwa kimefanywa na Farida na yule jamaa. Picha ilimjia yule jamaa akiwa anamlaza chali Farida na kisha kuanza kufanya kifo cha mende na kuwa ananyonya maziwa makubwa ya msichana yule. Hapo Chris sasa akajaribu kufukuza ile picha ya kuumiza aliyokuwa anaipata kichwani mwake. Hakika ilikuwa ni vigumu sana kuondoa mawazo kama hayo. Sijui hata inakuwaje. Kina kitu ambacho wewe hutaki kabisa kukiwaza ndicho kinakuja kichwani muda wote tu. Maana Chris aliweza kuvuta hisia na kupata picha Farida na ufupi wake ule, akiwa sasa ameinama na huku ameacha msambara wake nyuma. Alafu sasa lile jamaa linakamata dudu yake na kupeleka dudu kwenye kitubo kinene cha Farida. Alafu Farida anaonyesha wazi kabisa kwamba anafurahia kitendo kile kwa kuanza kuzungusha kiuno chake kwa ufundi mkubwa. Ukweli kwa mawazo kama hayo, roho ilikuwa inamuuma kweli kweli Chris. Ungesema ndio alikuwa anaona kitendo chenyewe kabisa kwa macho yake, ama alikuwa anaona kwa macho yake kabisa wakati Farida anafanywa hivyo. Yani ilifikia hatua ya kushindwa kabisa kuendelea na kazi, ili mlazimu tu kusimama na kutafakari kwa sekunde kadhaa. Mama, itakuwa ni kwa sababu amenizoea sana. Bado alikuwa anaendelea kujiuliza maswali Chris kabla ya kuendelea na kazi yake tu. Hivi hii tabia mbaya umejifunza lini? Chris alikumbuka vizuri maneno ya Farida wiki moja iliyopita. Ina maana kwamba yeye anastahili kufanya vile, lakini mimi nikifanya ndio inakuwa ni tabia mbaya. Alikuwa anazidi kujiuliza maswali Chris, na kwa alikuwa anahisi kuporomosha kilio kabisa kule kule mtoni. Saa 3 za asubuhi Chris akiwa na jembe lake begani tayari ameshafanya marekebisho sehemu zote ambazo zilikuwa zinahitajika. Alielekea nyumbani kwao, na wakati anakaribia nyumbani kwao sasa, mawazo juu ya Farida hayakumtoka kabisa kichwani. Yani ilikuwa ni kama ndoto ya jinamizi hivi. Wakati Chris anaingia nyumbani kwao ambapo aliwakuta bibi yake pamoja na babu yake walikuwa wanachoma mahindi jikoni, akawaamkia kwa pamoja na kisha alitaka kuingia ndani. We, hebu subiri kwanza, mbona hujanisimulia mambo ya jana? Kwanza ulirudi saa ngapi hapa nyumbani? Alafu vipi ulifanikiwa kula huko ulikoenda pia? Aliuliza vile babu Kofia Mbaya kwa sauti iliyokuwa na shauku kubwa kweli kweli. Hapo sasa ni kama babu alikuwa ameuchokonoa moyo wa Chris ambaye huyu hakuweza kabisa kumjibu babu yake na kuanza kutembea kuelekea ndani, lakini kabla hajaukuta mlango akasikia akiwa anaitwa tena. Chris mwanangu. Ilikuwa ni sauti ambayo Chris hakuhitaji kabisa mkalimani kuitambua kwamba ilikuwa ni sauti ya mamake na Farida. Kwa hivyo Chris alisimama na kugeuka upande ambapo ilikuwa imetokea sauti ile. Ulikuwa na upande ambao ulikuwa ni nyumbani kwake na Farida. Alimwona mama Farida alikuwa anakuja pale kwake na Chris, yani kwa mzee Kofia Mbaya. Shikamoo mama, alisalimia vile Chris na mama Farida kaitikia, na pia aliwasalimia kina mzee Komba pamoja na mke wake vile vile. Mara baada ya kumaliza kusalimia na sasa mama Farida ambaye alikuwa ameshafika pale nyumbani kwake na Chris alianza kuzungumza. Mwanangu, yani jana mmenifanya mimi nisilale vizuri kabisa. Siku nyingine basi naomba msichelewe kurudi, alizungumza vile mama Farida na kumshtua kidogo Chris. Hakuelewa kabisa mbona yeye alikuwa amerudi mapema kabisa. Vijana hawa bwana, hizi ndizo sikukuu zao bwana, alizungumza vile babu Kofia Mbaya kwa utani. Lakini sio kurudi saa 5 za usiku jamani, alizungumza vile mama Farida na kuzidi kumshtua zaidi Chris ambaye moyo wake ulikuwa unazidi kuchoma kwa maumivu makubwa kweli kweli. Yaani ni vile tu alikuwa na Chris, lakini vinginevyo Farida leo angeamka kiwete kabisa, nasema, alizungumza vile mama yake na Farida. Na kwa bahati nzuri ni kwamba mama Farida alikuwa anazungumza yote akiwa katika uso wa tabasamu kweli kweli. Hivyo ndivyo Chris alivyokuwa naaminiwa na wazazi wa Farida, na ndivyo alivyomnusuru Farida ambaye alirudi kwa saa 5 za usiku, kitendo ambacho kilimuuma kweli kweli Chris. Labda ingebainika kwamba Farida alikuwa peke yake usiku ule, ingesaidia kabisa kumfanya agundue kosa lake, yani kumbe alirudi saa 5 za usiku. Chris akiwa chumbani mwake tu akaiona ile 1000 ambayo alikuwa amepewa na shemeji yake, kwa akaikunja vizuri na kuiweka kwenye sanduku lake la chuma ambalo hili huwa anaweka pia baadhi ya vitu vyake.
Nitaitunza hii pesa mpaka siku ambayo Farida atakapothamini heshima yangu. Alikuwa anawaza vile Chris kwa uchungu mkubwa kweli kweli, japo hakujua kabisa namna gani anaweza kuirudisha hiyo heshima yake. Mpaka saa 12 za jioni Chris hakuwa amemuona kabisa Farida, lakini hivyo Chris akaamini kabisa kwamba Farida atakuwa anaona aibu kukutana naye kutokana na kile ambacho amekifanya jana, japo haikuwa hivyo kabisa. Maana mida hii ya saa 1:30 za usiku Chris akiwa anavaa mara baada ya kutoka kuoga, akasikia Farida alikuwa anasalimia nje ya nyumba yao. Shikamoo bibi. Babu Kofia ambaye hakuwepo mida ile, alikuwa amekwenda kwenye ulanzi wake kama kawaida, ambapo msimu kama huu huwa unapatikana mwingi kweli kweli. Marhaba mke mwenzangu, vipi? Mume yupo ndani anavaa, ametoka kuoga, alizungumza vile bibi Kofia mbaya. Basi wacha nimsubirie kidogo bibi, maana nimemisi kweli. Yaani leo hatujaonana kabisa kutwa nzima, alizungumza vile Farida ambaye sauti yake ni kama ilitaka kumfurahisha Chris na kumsahaulisha machungu ya jana, lakini alipokumbuka jana aliingia simanzi zaidi. Yaani jana mmeshinda wote mpaka saa 6 za usiku, bado tu mna hamu ya kuwa pamoja jamani, alitania vile bibi yake na Chris, na Farida akaangua kicheko fulani hivi cha kizushi. Sijui hata Chris alikuwa anawaza kitu gani, maana japo mwanzo alikuwa ameshachukia kusikia na kusikia sauti ya Farida, lakini kwa kusikia jinsi alivyokuwa anazungumza na kucheka na bibi yake kule nje, akajikuta akiwa na hamu ya kukutana na msichana huyo ambaye alikuwa na uhakika kabisa wa 100% kwamba jana alikuwa amefanya matusi. Kwa hivyo mara baada ya kumaliza kuvaa alitoka nje ambako alimkuta Farida yuko jikoni amesimama tu pembeni ya bibi yake, walikuwa wanazungumza tu hili na lile. Mambo Chris, alisalimia vile Farida na alikuwa anatoka jikoni na kumfuata Chris. Poa tu mambo, alijibu vile Chris na alikuwa anaongoza kwenye upenoni wa nyumba yao ambako huko kulikuwa na giza jingi hivi kuliko pale ambapo alikuwa mwanzo. Na kisa cha kuniacha jana ni kitu gani sasa mwenzio? Nimetembea peke yangu usiku tena kwa miguu. Hauoni kwamba ningebakwa njiani? Alikuwa anazungumza vile Farida kwa kulalamika kana kwamba alikuwa amekubaliana na jambo hilo ambalo Farida alikuwa analalamikia. Ukweli kuna neno lilikuwa limeisha kuone tu. Yaani ilibaki kidogo tu Chris aachie tusi la ngoni kwa Farida. Lakini alivumilia tu na kisha kulizuia. Kwani mimi nilijua umeenda wapi? Yaani mimi nikae pale mpaka saa 6 saa 5 usiku na kusubiria tu wewe? Alizungumza vile Chris kwa sauti fulani ambayo hii haikuwa katika utani wala urafiki hivi, ni kama vile ambavyo haikuwa katika hasira wala uadui. Kuna unadhani nilienda wapi ile jana? Si nilienda tu na Mwalonge nyumbani kwake. Kuna matilio tu alikuwa anaenda kunionyesha, alizungumza vile Farida. Japo Chris alijua fika kabisa kwamba Farida alikuwa anadanganya, lakini Chris alifurahia kwa kuona kwamba angalau Farida alikuwa amejaribu kufanya hivyo kwa kuona pengine alikuwa anamtunzia heshima yake. Hakutaka kuuliza ni kwa nini kama ni hivyo hawakwenda wote kuchukua hayo matirio kwa ajili ya kujisomea. Mama yako alikuja hapa. Unajua kabisa kwamba mimi na wewe tumerudi wote hiyo saa 5 za usiku, alizungumza bila Chris, na hapo Farida alidakia. Yaani wewe acha tu. Nilikuwa na wasiwasi kweli kama ungesema kwamba uliniacha kule kule, lakini umefanya poa sana kunitetea, alizungumza vile Farida, na huko alikuwa anaonyesha furaha yake wazi kabisa. Walizungumza mara matatu wakishakamkiana na kuwa rafiki wao walikuwa wanarudi kama mwanzo, na saa 2:30 ndio mida ambayo walikuwa wameachana na kila mtu alikuwa anaelekea kwao. Kitu ambacho kilijijenga kichwani kwa Chris ilikuwa ni kwamba licha Farida kuchukuliwa na mwanaume mbele yake, lakini Farida mwenyewe alikuwa anajaribu kuficha ukweli mbele yake, kwa maana kwamba kuweka heshima mbele yake. Pengine ule ndio wa kwanza na ndio maana anashindwa kunikubalia mimi haraka haraka, lakini atakuwa ananipenda tu, ndio maana ananidanganya kwamba alikuwa ameenda kumpatia matirio kwa ajili ya kusoma. Hayo ndio yalikuwa ni mawazo ya Chris muda huu. Urafiki wao uliendelea tu kama kawaida. Hata shule zilipofunguliwa pia wao waliendelea kuwa pamoja, japo kila siku zilipokuwa zinazidi kwenda taratibu wawili hawa wakaanza kukaa mbalimbali. Sasa walikuwa wanaongozana mara chache sana. Muda mwingi Farida alikuwa anaongozana na wasichana wenzake. Chris hakuwa anahitaji sana kuanza juu ya hilo, na badala yake sasa akajikita kwenye kujisomea tu na kutekeleza bustani yake. Na sasa alikuwa anaongeza eneo kubwa zaidi ambalo mwanzo alikuwa anashindwa kulilima, na sasa alikuwa amepanda miwa. Ukweli alikuwa anajitahidi sana kwenye swala la kujisomea Chris, ukiachilia mbali kujisomea shuleni, na pia alikuwa amenunua tochi nzuri ambayo hii inatumia betri, ambayo ilikuwa inamsaidia sana kujisomea nyakati za usiku akiwa nyumbani.
Kitu ambacho unapaswa kujua ni kwamba Chris yeye alikuwa na maendeleo mazuri kweli kweli kwenye masomo yake. Yeye alikuwa ni mmoja kati ya wanafunzi watatu wanaoongoza shuleni kwao, na yeye alikuwa ni bora zaidi kutokana na masomo ambayo alikuwa anasoma, yale masomo ya sayansi. Upande wa Farida yeye hakuwa ni bora sana darasani na wala hakuwa wahovyo sana, lakini alikuwa katika alama za wastani tu, yani sio chini wala sio juu. Japo kwa siku za nyuma alikuwa anasoma pamoja na Chris, lakini wakati huu hakuwa na mpango huo kabisa. Chris hakutaka kabisa kuuliza juu ya hilo, maana hata hivyo urafiki wao ulikuwa ni kama umeisha hivi, japo hawakuwa ni maadui, lakini sababu kwa sasa walikuwa wanaisha kusalimiana na kuzungumza maneno matatu na kisha wangeachana tu na kila mmoja angeshika 50 zake tu. Lakini Jumamosi moja Chris akiwa anatoka zake kondeni kule bondeni mida ya saa 4 za asubuhi alikutana na mamake na Farida, ambaye huyu mara baada ya kusalimiana naye alianza kuzungumza sasa. Chris mwanangu, hivyo unavyoona wakati mnajisomea kuna dalili yoyote ya mwenzako kufaulu kweli? Aliuliza vile mama Farida. Na hapo Chris sasa alihisi kwamba mama Farida anamzungumzia kujisomea shuleni, pengine hawezi kabisa kufeli mama, alijibu vile Chris, japo alijua fika kabisa kwamba Farida hajisomei kwa ajili ya mitihani, na hata baadhi ya mitihani kama vile moko na prinecta pia hakuwa anapata matokeo ya kuridhisha kabisa. Ukweli Chris hakuwa na tabia ya kukatisha mtu tamaa, na ndio maana hakumweleza ukweli mama Farida kuhusiana na binti yake. Basi jitahidini jamani kujisomea. Kama mtahitaji tochi zaidi mtaniambia tu niwaongezee, sawa? Lakini badala ya kusomea huku mnaweza kuja kujisomea kule nyumbani pia, alizungumza vile mamake na Farida. Na hapo ndipo Chris sasa alipogundua kitu, ni kwamba Farida alikuwa anaaga kwao kwamba anakwenda kujisomea kwake na Chris, wakati kwake na Chris alikuwa haendi kabisa, anakwenda kule ambako na kujua yeye mwenyewe. Sawa mama, lakini kwa sasa inatosha tu, alizungumza vile Chris ambaye aliamua kuficha ukweli juu ya Farida kuto kujisomea nyumbani kwao nyakati za usiku. Lakini swali likaja, je, Farida anakwenda wapi nyakati hizo za usiku wakati nyumbani kwao anaaga kwamba anakwenda kwa Chris kujisomea? Jibu alikuja kulipata wiki moja baadaye. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa kuamkia Jumamosi. Ilikuwa ni mida ya saa 6 hivi. Chris akiwa ameshamaliza kujisomea mwenyewe alitoka nje kwenda kukojoa kusudi apate kulala. Lakini wakati anaanza kukojoa akasikia vishindo vya mtu vikiwa vinatokea upande wa barabarani. Alipotazama vizuri alimwona Farida alikuwa anatembea kwa haraka haraka kuja usawa nyumbani kwao, yani kwa mzee Mtukuma, na alipoifikia akaenda moja kwa moja kwenye kiambaza cha nyumba ile upande wa ukuta wa chumba chake ambapo palikuwa pamepandwa maua hivi. Alichukua madaftari yake na kisha kusogelea mlango, na kisha alitoa ufunguo na kuufungua ule mlango. Bina kumbe ndivyo ilivyo. Bina kumbe anachukua funguo kabisa na madaftari, anatoka nyumbani kwao anaenda huku anakokwenda. Alafu anarudi mida hii ya saa 6. Wazazi wake wanajua kabisa kwamba alikuwa anajisomea kwangu mimi, alijisemea vile Chris kimoyomoyo, na huku alikuwa anamalizia kukojoa na kisha akarudi zake ndani kulala. Ukweli Chris bado alikuwa anatamani kula kitumbua cha Farida ndio, na alikuwa anajipatia moyo kwamba ipo siku atafanikiwa kula kitumbua hicho ambacho ameshawahi kukiona kwa macho yake yeye mwenyewe. Lakini hiyo haikuwa na mwisho. Tukio jingine ilikuwa ni wakati wa kipindi cha mitihani ambapo kipindi hicho alikuwa anajisomea pale pale shuleni mpaka mida saa 3 na kisha kurudi nyumbani mwao. Sasa kwa wale ambao walikuwa wanaishi karibu na shule, japo na wao pia walikuwa wanakaa kilomita kama 4 kutoka shuleni, lakini Chris aliona ni vyema kama akiungana na wenzake kujisomea tu. Lakini pia kilichomfurahisha zaidi ni kumwona Farida naye pia alikuwa anashiriki masomo hayo ya maandalizi ya mitihani, na ndicho kipindi ambacho wawili hawa wakajikuta wakianza kuwa pamoja tena, hasa wakati wa kurudi nyumbani, maana licha kuongozana na wenzao wengi wakati wa kutoka shuleni, lakini pia kila muda alivyokuwa anazidi kusogea ndivyo idadi ya watu ilipoanza kupungua na kujikuta wakiwa wenyewe tu, na hapo kuongozana mpaka nyumbani kwao. Sasa siku hiyo ilikuwa ni siku chache sana kabla ya kumaliza mtihani wa mwisho. Tayari walikuwa wameshamaliza kujisomea, lakini Farida alitoweka ghafla tu. Chris akaona haitokuwa vyema kama atamwacha Farida pale pale shuleni na kushukulia kwamba yule alikuwa ni mtoto wa kike alafu ilikuwa ni usiku, kwa hivyo kalazimika kuzunguka sehemu ambazo pengine angeweza kumwona Farida kiurahisi. Chris alikwenda mpaka upande wa vyooni, japo usiku hakuna ambaye angethubutu kufika huko chooni kutokana na giza ambalo lilikuwa limetanda, lakini hakukuwa na dalili ya kuwepo kwa mtu. Sasa wakati anarudi akakatiza pembeni ya darasa fulani hivi ambapo hapo palikuwa na giza nene ndani yake.
Akasikia sauti ambazo hazikuwa za kawaida kabisa. Zilikuwa ni sauti ambazo zilikuwa zinaashiria kwamba kulikuwa na watu walikuwa wanafanya mapenzi, japo haikuwa ni miguno ya kingono hivi. Chris aliweza kuelewa wazi kabisa kilichokuwa kinaendelea kilikuwa ni kitu gani. Maliza bwana, tuondoke, wenzangu wataniacha. Ilikuwa ni sauti ya kike ambayo Chris aliitambua vizuri kabisa. Namaliza mpenzi, namaliza. Ilisikika sauti ya kiume na huko sauti zote zilikuwa zinazungumza kwa kunong'ona tu. Aya, ina mabasi kusudi nimalize haraka. Ilizungumza vile ile sauti ya kiume ambayo mpaka sasa bado Chris hakuwa ameitambua ilikuwa ni sauti ya nani. Sawa, lakini fanya haraka haraka bwana, Chris ataniacha mwenzio. Sauti ya kike ya kunong'ona ilikuwa ni ya Farida kabisa. Unaweza kushangaa kabisa kwamba Chris alishikwa na maumivu kiasi gani yaliyokuwa yamesababishwa na wivu. Kwa nini yeye akose alafu wengine wanajilia utamu wa Farida kirahisi kama hivi, na ambaye zaidi hata yeye aliomba alafu akawa anakataliwa? Ngoja nitajaribu tena, alijisemea vile Chris, na huku alikuwa anajifanya kumtafuta Farida kwenye makundi ya wasichana ambao kila mmoja alimjibu kwamba hakujua kabisa ni wapi Farida ambapo alikuwepo. Japo yeye alikuwa anajua kabisa kwamba Farida yuko wapi, lakini alikuwa anafanya vile makusudi kabisa kusudi Farida mwenyewe asijue kabisa kama yeye alikuwa anajua kilichotokea ndani ya darasa lililokuwa na giza, ili aweze kutekeleza mpango wake. Je, ni kitu gani kitaendelea? Hili ni Buku la Shemeji na tumeimaliza sehemu ya pili. Tukutane katika sehemu ya tatu, na mimi ninaitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix. Tunazidi kusonga mbele na Buku la Shemeji. Hapa kuna Crispini Kofia Mbaya Komba na pale kuna Farida Matumbuka.